Au na sharti vile vile, mithlu qawlihi ta'ala walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Iko wazi katika sura Nisaa aya mirathi. Walakum nisfu, na nyinyi waume mtastahili nusu ma taraka azwajukum, ya kilichoachwa na wake zenu. Ikiwa mwanamke amekufa na ana mume na huyu mwanamke ameacha mali, basi mumewe anaweza kuchukua nusu ya mali ya huyu mwanamke aliyekufa, ikiwa lakini mwanamke huyu hana mtoto. Ikiwa kwa mume yule au kwa mume mwingine, inawezekana aliolewa mwanzo akapata mtoto, muhimu mtoto wa huyu mwanamke. Ikiwa hana mtoto huyu mwanamke aliyekufa, basi mumewe atastahili kuchukua nini? Nusu. Lakini nusu hii ataipata kwa sharti la kwamba mkewe hana nini? Mtoto. Kama aliwahi kuwa naye halafu mtoto huyo akafa, pia ndo manake hana mtoto. Lakini kama ana mjukuu kwa mtoto wa kiume, atapanda tena awe kama mtoto. Kwa hivyo, lakini hiyo ni fani ya mirathi. Tukiamua kuingia huko tutakuwa tumeingia kwenye fani za watu wengine. Hapa tuko kwenye mambo ya mirathi. Mimi sipendi sana kuingilia fani za watu wengine. Tumekubaliana nisomeshe usul fiqh, nasomesha usul fiqh. Tungekubaliana nifundishe mirathi, ningefundisha mirathi. Tufanye kazi katika lile tuliokubaliana. Siku zote kuepusha migogoro ni kila mmoja kufanya kazi kwenye eneo lake bila kugongana na eneo la mwingine. Na mara nyingi hii inatushinda sisi, kwamba mtu anataka kuingia mpaka kwenye uwanja wa mtu mwingine, alafu tena anawapa watu nafasi ya kusema mwalimu yule, mwalimu huyu kwenye jambo hili nani bora, nani hivi. Sasa ishakuwa mashaka mengine, na kila siku inatokea migogoro, mara watu wanafanyana chuki. Twendeni tufanye kazi katika maeneo tuliyokubaliana. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, na nyinyi waume mnastahili nusu ya kilichoachwa na wake zenu, illam yakun lahunna waladun, ikiwa hawatakuwa na mtoto yoyote. Kwa hivyo hilo in lam, piga mstari kwenye illam yakun, hilo ndo sharti. Zile kule mistari itakuwa kwenye kila illa, mifano ya juu kule kwenye zile illa ndo utapiga mstari. Ile ya mwanzo kule man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha, illa ndo istithna pale. Na hii ya pili ndo imekuja hapo illa antakuna tijaratan. Na hapa walakum nisfu ma taraka azwaj in lam yakun. Kwa hivyo ile in lam yakun na ile illa. Na hata ile illa kwa kweli ukirudi kwenye uchambuzi wa kilugha asili yake in la, asili yake ni in la, imechanganywa, imefanywa idghamu ile nun kwenye lamu ikawa illa, kama unavyotamka vile. Ukitamka utasema illa. Kwa hivyo mpaka maandishi ikaandikwa illa alif lamu alif shadda, lakini ilikuwa in la, if not, ndio ile ile in la.